Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri hiki cha Manukato ya Sifa ambapo tunapata wasaa mzuri wa neno la Mungu na mafundisho mbalimbali katika kitabu cha Biblia. Moja kwa moja leo tutakwenda kuangazia kwa habari ya pazia la hekalu ambalo lilipasuka vipande viwili wakati Yesu anakufa msalabani. Na tunatambua kwamba katika hema kukutania kulikuwa kuna sehemu mbili, ambapo kulikuwa kuna sehemu ya juu zaidi ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu na ile sehemu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu, ambapo hizo sehemu mbili zilitenganishwa na hilo pazia la hekalu. Yaani hilo pazia lilitenganisha hizo sehemu mbili ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ili kwamba ile sehemu ya patakatifu pa patakatifu ambapo ndipo Mungu yupo, ambapo kiti cha rehema kilikuwepo, ili kuhani aingie mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kufanya upatanisho wa dhambi za watu wa Israeli na Mungu. Hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu patakatifu, ambapo hakutakiwa mtu kuingia akiwa na dosari yoyote, ila alikuwa anaingia kuhani mkuu tu mara moja kwa mwaka, na yeye mpaka ajitakase kwa damu ya mwanambuzi. Leo tutakwenda kuangazia kwa nini pazia la hekalu lilipasuka pale msalabani, na tutakwenda kupata kabisa mafundisho haya kwa mwongozo wa Biblia. Kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 50 53, Biblia inasema, naye Yesu akisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, na nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Hapa Biblia inatuambia, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Patakatifu palikuwa ni mahali ambapo Mungu aliishi, na kuhani mkuu tu ndiye aliyeruhusiwa kuingia hapo mara moja kwa mwaka. Katika siku ile ya upatanisho, ali akiwa amebeba damu ya mbuzi wa sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi la Waisraeli. Kuhani mkuu alifanya hivyo kwa sababu patakatifu patakatifu katika hema takatifu la kukutania palikuwa ni mahali patakatifu sana, ambapo hawakuweza kuingia mpaka awe na damu ya mbuzi, ambaye kwa huyo mikono iliwekwa juu ya kichwa chake ili kuyatoesha mbali maovu ya wenye dhambi. Kwa msemo tofauti, hata kuhani mkuu hakuweza kuikwepa adhabu ya Mungu hadi baada ya kuwa amepokea ondoleo la dhambi zake kwa kutoa sadaka kuteketezwa kabla ya kuingia katika uwepo wa Mungu. Yaani ilibidi kwanza kuhani huyo ambaye anaingia kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili ya wenzake, ilibidi naye kwanza atoe sadaka kuteketezwa ili kwamba na yeye akiingia humo asikutane na adhabu ya kifo. Kwa sababu pia kuhani mkuu aliyekuwa anaingia humo alikuwa anafungwa kamba ndefu yenye kengele mguuni mwake, ili kwamba ikitokea amepata adhabu huko au amekufa huko, wapate kumvuta kupitia ile kamba yenye kengele ili kwamba atolewe nje. Lakini ilikuwa ukiingia kule ukiwa na unajisi wa aina yoyote ulikuwa unaishia hapo hapo. Lakini ndio maana walikuwa wanafanya huo mtindo na hiyo desturi ya kumfunga kuhani mkuu kamba miguuni na kengele, ili kwamba tu atakapoangukia huko na atakapokufa huko mbele za Mungu kwa sababu ya uovu na dhambi, ili wapate kumvuta, na ndipo atakapotafutwa mwingine tena kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo ibada ya ondoleo la dhambi. Kwa mwaka ilikuwa ni mara moja. Kuhani mkuu alifanya hivyo kwa sababu patakatifu patakatifu palikuwa ni mahali patakatifu sana, ambapo hawakuweza kuingia mpaka awe na damu ya mwanambuzi au mwanakondoo, ambaye kwa hiyo mikono yake iliwekwa juu ya kichwa chake ili kuyatoesha maovu yote. Je, pazia lilipasuka kwa sababu gani? Na je, ni lini pazia la hekalu lilipasuka? Lilipasuka wakati Yesu alipoimwaga damu yake na kufa msalabani. Kwa nini ilimpasa Yesu kumwaga damu yake msalabani na kisha kufa? Kwa sababu Yesu mwana wa Mungu kwa kuja kwake hapa duniani katika mwili wa mwanadamu alikuwa ameyachukua katika mwili wake maovu yote ya wenye dhambi kwa kubatizwa na Yohana katika mto Yordani. Kwa sababu Yesu alikuwa amezichukua dhambi za wanadamu zote za ulimwengu kupitia ubatizo wake, basi Yesu aliweza kuzimaliza adhabu zote za dhambi akiwa ameimwaga damu yake na kisha kufa msalabani. Hii ndio sababu lile pazia la hekalu likatenganisha kati ya mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Lilipasuka toka juu mpaka chini kwa sababu Yesu alizimaliza dhambi zote, alizibeba dhambi na uovu wote wa wanadamu wa ulimwengu, akaumaliza pale msalabani. Kwa wanadamu wakahesabiwa haki bure. Kwa baada ya wanadamu kuhesabiwa haki bure, kukawa tena hakuna kizuizi Chochote kinachomtenganisha Mungu na mwanadamu. Ndio maana lile pazia la hekalu ambalo lilikuwa ndio kizuizi chenyewe likapasuka vipande viwili na kiti cha rehema kikaonekana. Kwa hiyo kila mtu akapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu mwenyewe kuomba rehema. Basi Yesu aliweza kuzimaliza adhabu zote za dhambi za ulimwengu tangu pale alipokufa msalabani. Patakatifu patakatifu paliruhusiwa kila mtu sasa kwenda mwenyewe kuomba mbele za Mungu bila kwenda kwa ni mkuu tu peke yake, lakini ni mtu yoyote baada ya pazia la hekalu kupasuka aliruhusiwa kwenda kuomba rehema mbele za Mungu. Wakati Yesu alipokuwa msalabani, giza lilifunika pale alipokuwepo kwa masaa matatu. Baada ya kuwa amezibeba dhambi zote za ulimwengu kwa kupitia ubatizo wake katika Yordani, Yesu alisulubiwa na karibu na kifo alilia, Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Utaiona kwenye Mathayo 27:46. Kisha akasema neno la mwisho, imekwisha. Kisha Yesu akafa, na baada ya siku tatu akafufuka tena kutoka katika wafu, akabeba ushuhuda wa siku 40, na kisha akapaa mbinguni mbele ya macho ya wanafunzi wake na wafuasi wake wengine. Je, kwa nini Baba alikuwa amemwacha mwanaye? Yaani kwa nini Mungu alimwacha Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa amezichukua dhambi za ulimwengu katika mwili wake kwa kubatizwa. Yesu alikuwa ameachwa kwa muda na baba yake alipokuwa amezibeba adhabu ya dhambi msalabani, kwa sababu Mungu hachangamani na dhambi. Baada ya Mungu kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kuja duniani, akazibeba dhambi. Pale alipozibeba dhambi wakati anaenda msalabani, Mungu alimwacha kwa muda kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Maana yake alikuwa anataka Mungu kuzikomesha dhambi za wanadamu kupitia mwanaye Yesu pale msalabani. Ndio maana Mungu alimwadhibu mwanaye pale msalabani, ambaye mtu yote alikuwa na dhambi. Kwa sababu hiyo dhambi zote za ulimwengu zilikuwa zimepitishwa kwa Yesu. Basi Yesu alipaswa kulaluliwa na kisha kuimwaga damu yake msalabani kwa adhabu ya dhambi hizi, kwa sababu Yesu ni Mungu mwenyewe. Katika uwepo wake alikuwa amezichukua dhambi zote za wanadamu katika mwili wake kwa kubatizwa. Basi dhambi za ulimwengu zilikuwa zimehamishwa katika mwili wake mtakatifu. Kwa hiyo alipaswa kuachwa na baba yake kwa kitambo tu, kuteseka hadi kifo msalabani, ili kulipa mshahara wa dhambi zote. Kama ambavyo unafahamu, baada ya kujengwa kwa hekalu takatifu la utawala wa Mfalme Sulemani, basi nafasi ya hema takatifu la kukutania ilichukuliwa na hekalu, lakini msingi wa utaratibu wa hema takatifu la kukutania iliendelea kutumika katika hekalu kama ambavyo ilikuwa ikitumika katika hema takatifu la kukutania kabla hekalu halijajengwa. Kwa hiyo kulikuwa na pazia ambalo lilitenganisha kati ya mahali patakatifu na patakatifu katika hekalu. Na wakati ule Bwana alipopiga kelele msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani, pazia ile la hekalu lilipasuka toka juu hadi chini. Ukweli unazungumziwa ni tukio ni kwamba kwa sababu Bwana ameziondolea mbali dhambi zetu kwa ubatizo ambao aliupokea na kwa damu ya thamani ambao alimwaga msalabani, basi sasa lango la mbinguni limefunguliwa ili kwamba wote wanaoamini waweze kuingia sasa kwa kuamini katika Injili ya maji na Roho. Sisi sote tunaweza kuingia mbinguni kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi na wa maisha yetu. Ule ukweli ni kuwa pazia lilipasuka toka juu hadi chini wakati Yesu alipokufa msalabani. Unatufundisha sisi ukweli kwamba katika kipindi hiki wale wote ambao wamesafishwa toka katika dhambi kwa kuiamini Injili lazima wataingia mbinguni kwa sababu wamemwamini Yesu ambaye ameziondoa ondoleo za dhambi za ulimwengu mzima, ambao hizo dhambi zilikuwa zinatutenga na kutuzuia sisi na Mungu ili tusiuone utukufu wa Mungu. Lakini kwa kupitia kwake Yesu Kristo pale msalabani, dhambi zetu zote ziliondoshwa, zote zilitoweshwa. Neno linaposema hivyo haimaanishi kwamba kufa kwa Yesu msalabani, unapotenda dhambi, dhambi zako zinaondolewa bila wewe kwenda kuomba rehema. Lazima ukaombe rehema kwa kujuta na kwa kulia na kwa kujuta sana, ili Mungu aziondoe dhambi zako. Biblia inasema tusimrudishe tena Yesu msalabani mara ya pili. Yesu hatakufa tena msalabani mara ya pili, amekufa mara moja tu. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo Mungu aliona aiachilie katika ulimwengu kwa kumtoa mwanae Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, usimrudishe Yesu msalabani tena mara ya pili. Kufa kwake msalabani ilikuwa ni kututafuta sisi na kutafuta kilichopotea. Nakushauri kabisa, amini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata ondoleo la dhambi. Naam. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki.